Mwanadunia mwenzangu. Natumaini uko vizuri kwa wakati huu. So karibu sana katika Mtazamo Dox. Na leo mezani kwetu katika Mtazamo Dox tuna mada ambayo inasema hivi: je, kufanya biashara kwa makundi ni vizuri kuliko mmoja? Yani labda kushirikiana kuanzia makundi make kuanzia wawili kwa kushirikiana kwenda juu. So hilo ndo swali letu la leo. Na wewe je, huko uliko mtazamo wako ukoje? Wewe unaonaje? Ni vizuri kufanya biashara kwa makundi au kwa kujumuika na watu, au ni vizuri kufanya biashara ukisimama wewe kama wewe? Mtazamo wako uko wapi? Wapi kipi unaona ni kipi? Nguvu unaiona iko wapi? Yes, so karibu sana. Leo nitashare na wewe mtazamo wangu juu ya hili, lakini vile vile utaweza pia kuangalia na mtazamo wa mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine, then utajifunza kitu au utapata kitu na utaweza kusimama wewe kama wewe. Kumbuka mtazamo wako ndio maisha yako. Yes, yeah. Mtazamo wako maisha yako. Mimi ninaona ni 6, wewe unaona ni 9, lakini katika yote maisha yanaendelea. So binafsi mimi kama mimi, mtazamo wangu uko tofauti kidogo. Yes. Katika habari ya biashara, au kufanya kitu chochote ambacho manake unawekeza and then you need profit na mambo kama hivyo. Sikatai kabisa ushirikiano, maisha bila ushirika, maisha bila umoja, maisha bila kupigiana support hayawezi, si kitu. Kwa sababu kuna mtu anaweza usio umeshirikiana naye kwenye mambo ya capital na nini, lakini bado akafanyika msaada mkubwa sana katika biashara yako ya aina yoyote ambayo unaifanya. Yani kuwapo tu pale akawa ni faida tu. So mimi binafsi naamini sana katika ule umoja na ushirika na kutiana support na kuwapo pale pindi penye uhitaji kwa muda wowote ule katika biashara yangu, lakini au yako. Lakini siamini kabisa kama kuna, yani siamini kabisa katika biashara ya kuchangia mtaji then tufanye pamoja. No, binafsi mimi siamini. Na mtazamo wangu mimi unanionyesha hapana. Kwa sababu gani? Swala la biashara liko ni elimu fulani hivi ambayo ni pana sana, na kwenye target au swala zima la biashara huwa kuna ile kuexpand of course, na ndio matarajio na matumaini makubwa kwamba ninawekeza lakini nataka faida iweze kufanya nini, kukua. So sisi binadamu kadi kitu tutaanza pamoja, tutashirikiana vizuri, tutafanya everything pamoja, lakini kadi muda unavyoenda zile tabia sasa ambazo huwa ni kiasi kwa binadamu huwa zinabadilika kwa baadhi, lakini ya watu, sio wote. Huu ni mtazamo wangu. So zikibadilika huwaga ni migongano, mivutano sana sana, na baadaye biashara nyingi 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 ambazo na nimeziona watu ambao wameshirikiana ni kama sio committed, hata kama mkiwa ni blood tumbo moja ya familia, baadaye inakuwa inaishia kwenye migogoro na nini. So mimi mtazamo wangu, mimi naamini kwamba hakuna utajiri wa makundi. Yaani huo ndo mtazamo wangu, ndo msimamo wangu. My dear, kokote uliko, pambana you as you. Kama ulivyokuja duniani mwenyewe, kama unataka kuavoid baadhi ya matatizo au migogoro, Pambana you as you. Sikatai kuna watu ambao they are very nice, wako poa, wanashirikiana, yani wanagawana faida, yani wanaweka pamoja na wanatia nguvu pamoja, kila mmoja haswa. Then hivyo, lakini no, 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 no. Mimi I don't believe katika swala hilo kabisa. Siamini katika utajiri wa makundi, kwa sababu naamini tuko tofauti sisi kama sisi. Yani tuko tofauti katika emotion, tuko tofauti katika akili, Tuko tofauti katika uchapakazi, tuko tofauti katika kuhandle chochote kile. So mimi nitapenda kusimama mimi kama mimi katika biashara yangu. Although biashara zote zile lazima kuwe kuna team. Team lazima iwepo, washauri lazima wawepo, yani kila kitu, vitu vyote vinavyohusiana lazima viwepo. Lakini siamini kabisa katika utajiri wa makundi au biashara ya makundi. Naamini katika kusimama wewe kama wewe. Hivyo ndugu yangu kote uliko unakonisikiliza, mimi mtazamo wangu ni kwamba nasimama mimi kama mimi. Ukisimama wewe kama wewe, kuna vitu vingi sana ambavyo ni faida tu. Kushirikiana na watu hakuna shida, hakuna asiyejua. Utaendelea kushirikiana nao watu, eh? Utaendelea kushirikiana nao na lazima wawepo pale ili kukusogeza wewe ufike mahala fulani, sio kwa kuja tu kununua kama wateja, no, hata katika ushauri, mawazo na kila kitu. Lakini ile kabisa kwamba mmekuwa hivi kabisa and mna import, mna export, mna import. Mtazamo wangu unaniambia hakuna utajiri wa makundi. Utajiri ni wa kwako peke yako, hakuna pesa za kimakundi. Yaani kama mfukoni kwako una shilingi 500, that is yours. Ikishakuwa ni 500 and then unasema hii 500 inatakiwa kugawiwa mara mbili. I say, hiyo saikolojia nyingine tena. Siku moja tutakuja tueleze. Siku moja tutakuja tupige story hapa tuangalie mitazamo inakuwaje. So hivyo my beautiful people, mtazamo wangu wa leo ni kwamba hakuna utajiri wa kimakundi. Shirikiana na watu, fanya everything na watu, lakini mimi mtazamo wangu hakuna utajiri wa kimakundi. Na hii sio kwamba iko kwenye ubinafsi, hapana kabisa. Ubinafsi ni kitu kingine kabisa. Watu wanachanganya vitu viwili. Kuna ubinafsi, ubinafsi ni kitu kingine, lakini kwenye kuwekeza katika biashara za kimakundi na mitaji ya kimakundi siamini kabisa. Na hii si hivyo tu. Hii yani mtaji ni wewe mwenyewe, hakuna utajiri wa kimakundi. Jina lako ni la kwako mwenyewe. Yani kama kwenye Grammy au kwenye nini wanasema fulani utajiri wake sasa hivi umekadiriwa kuwa na hivi, utatajwa wewe kama wewe. Hamtatajwa kundi au hamtatajwa sijui fulani na fulani. No. So hivyo. So guys, tujitahidi sana kuwekeza, tujitahidi kupambana, tujitahidi kupambana sana kwa kuwekeza sana sana sana, lakini huku tukijua kwamba we have to fight we as we, na sio kimakundi, wala hakuna mitaji ya kimakundi. Hiyo wala hakuna utajiri wa kimakundi. Sawa, eh? So thank you so much. Kama una nyongeza au kama una chochote unataka kuongeza au unataka kuweka hapo, mapendekezo yako, maono yako, mtazamo wako, na wewe je ukoje? Mimi mtazamo wangu unasema hakuna biashara, hakuna utajiri wa kimakundi, hakuna. Utajiri ni mimi tu. Kama mtazamo Dox, kama ni mimi ni mimi, mtaji wangu ni shilingi 200, 200 ni 200 yangu hiyo hiyo. Ikifika 500 nijue imefika 500, me as me. Nikianguka me as me, nijilaumu mimi mwenyewe na sio kumtupia lawama mtu mwingine yeyote. So guys, hakuna utajiri wa nini wa kimakundi, wala hakuna biashara ya kimakundi. Pambana wewe kama wewe, eh? Eh? Pambana wewe kama wewe, eh? Kama kuna miradi labda umeamua kuiweka huko, labda ya familia umeamua kuwafungulia, au miradi ya kimkakati, au miradi ya kinamna yoyote ile ile ya shareholder, ile usihesabu kama ni miradi yako, ni sadaka tu kama sadaka zingine, au usiweke Grammy kwamba one day utakuwa nominated kupitia pale. Hapana, hapana, pambana you as you, vile ulivyosimamia wewe kama wewe ndo hivyo hivyo. Thank you so much. Kama hujasubscribe, endelea kusubscribe ili tuweze kupashana zaidi habari nyingi sana za mitazamo. It's all about mtazamo tu jamani. Tutazamishane mtazamo tu, wewe unaonaje swala hili na mimi naonaje, then maisha yanaendelea. So thank you so much. Hope umeenjoy and thank you for watching.